Habari za wakati huu, habari za jioni, wapenzi watazamaji wa Michenga Online TV. Tupo katika viwanja vya Chimbila A Stadium ambapo mahali uwanja upo ni shule ya msingi Chimbila A, ambapo palikuwa na tanange kali kati ya Super Tiger kutoka Chimbila A na dhidi ya Volcano kutoka kitongoji cha Chiwangala, na mpaka matokeo yanamalizika mchezo huu ni timu ya Volcano kutoka Chiwangala kupata ushindi wa magoli 3-2. Tupo na kapteni wa Volcano. Kapteni, unauzungumzaje mchezo huu mpaka unamalizika? Kipindi cha kwanza mnaenda mapumziko unaongoza goli moja, lakini baadaye timu wapinzani wakapata kurudisha. Mchezo ulionaje?
Mchezo ulikuwa mzuri. Kwanza kwa majina naitwa Dickson Salvatore au jina maarufu Salamba. Mchezo ulikuwa mzuri, tulienda mapumziko tukiwa na goli moja, lakini mistake zikatokea. Walivyorudi wenzetu kipindi cha pili wakapata ushindi, wakaongoza, lakini tulirudi mchezoni kama wachezaji tukamashana, tukapata ushindi wa goli 3. Mchezo ulikuwa mzuri.
Tumeona kipindi cha kwanza kabla hakijaisha tulipata malalamiko baada ya kumepata goli, timu pinzani walilalamika kwa kulalamika maamuzi ambayo amefanya refari sio sahihi. Vipi kwa upande wenu kitendo cha kubadilisha refari iliyoharibu vipi kisaikolojia ya kimchezo?
Kimchezo baadhi ya wachezaji wenzangu au wachezaji wengine tulitoka kwenye mchezo, lakini baadaye tukarudi tukasema tucheze mpira kwa sababu hakuna tunachogombea. Kwa kweli tumecheza vizuri, nashukuru Mungu tumeweza mchezo salama na refari wa pili.
Okay. Hapa karibuni tunatarajia kuwa na ligi itakayofanyika katika viwanja vya Michenga Stadium. Ligi hiyo ikiwa inagombania zawadi zifuatazo: mshindi wa kwanza ni milioni 1, mshindi wa pili 500,000, mshindi wa tatu 200,000. Ila pia kutakuwa na zawadi mbalimbali ambazo zitakuwa zinatolewa: timu bora, timu yenye nidhamu, wachezaji wenye nidhamu, kikundi bora cha ushangiliaji. Vipi, unatuambiaje ama unatuahidi nini kama na kikosi chako cha Volcano kutoka kitongoji cha Chiwangala?
Hii lengo kwamba tuje kushiriki hilo ligi, kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa kwa kutafuta kiwango, kwamba tumekuja hapa kuja kuanza mazoezi kama hivi, tumpata morali, turudi nyumbani, tutajipanga, tutaingia kwenye ligi.
Asante sana, nikushukuru kwa kapteni na nikutakia jioni njema.
Asante sana.
Pia tumepata nafasi ya kuongea na moja mfungaji wa magoli katika magoli haya matatu, mfungaji wa goli la kwanza atajitambulisha.
Kwa majina anaitwa Ali Hamisi Mohamed, ni mzaliwa wa kitongoji cha Chiwangala.
Ali Mohamed ni moja mfungaji ambaye amefungua ukurasa wa magoli katika viwanja hivi. Vipi mchezo ulionaje katika upande wako namba ambao unacheza?
Mchezo kwangu nimeona ni mzuri, sio mbaya sana.
Tuliona goli ambalo limepatikana katika uliosababisha mfunga wewe ni uzembe ambao ulitoka kwa mabeki na kutumia sana offside trick ambazo zilikuwa zimefanywa na mabeki wake wa Super Tiger kutoka hapa Chimbila. Vipi hii kitu ushakutana katika viwanja vyovyote vile?
Eh, nimekutana naye sehemu somo la moja na somo la mbili.
Okay, nikushukuru sana mfungaji na nikutakie jioni njema.
Asante. Na
Pia tumepata nafasi moja kwa moja kuzungumza na kocha wa Volcano FC kutoka kitongoji cha Chiwangala. Kocha, karibu sana. Umepata matokeo ya ushindi wa goli 3-2. Vipi ulichukuliaje mchezo huu, uliuonaje mchezo huu dhidi ya wapinzani wako wa Super Tiger kutoka hapa Chimbila?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wangu umeenda vizuri. Kabisa kwa jina naitwa Bakari Abdalla kutoka Chiwangala. Kwa mchezo wangu wa leo naona mzuri, lakini baadaye kocha alipanga kuzingua, lakini baadaye tukaa vizuri. Nashukuru mchezo wangu umeenda vizuri, wachezaji wangu wote wapo safi, maana yake nashukuru sana kwa hilo.
Kwa hiyo kama wewe kocha msaidizi ambao ulichukua mikoba baada ya kocha wa kwanza kutoka, unatuahidi nini pale utakapoingia kwenye ligi ya Michenga au Kunecha Cup itakayofanyika katika viwanja vya Michenga? Tunaamini tutatoka na kombe kulipeleka Chiwangala ama vipi?
Hapo ni lazima kombe nitapeleka Chiwangala, hiyo ni ushindi kwangu, lazima kombe napeleka Chiwangala kwetu.
Asante sana, nikushukuru kocha na nikutakia jioni njema.
Basi sawa.
Niliokuletea matangazo haya kutoka katika viwanja hivi vya Chimbila A Stadium vilivyopo katika eneo la shule ya msingi Chimbila A. Ni mimi ripota wako Onesmo Mwambe wa Michenga TV.